Baada ya kumaliza chaguzi zake za ndani, Chama cha Mapinduzi CCM, viongozi wa jumuiya za chama ngazi mbalimbali sasa wanajitokeza kwa wanachama wao.
Chaguzi ngazi ya tumeanza shina, matawi, kata, wilaya mpaka taifa. Chaguzi zimeisha. Tukiwa ndani ya chaguzi, kwa sababu wagombea ni wengi, basi watu wanakuwa na makundi. Lakini tukishamaliza uchaguzi tunakuwa kitu kimoja. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa UWT la Ubungo, na hakikisha na nathibitisha kwamba UWT tuko pamoja, wanawake wote tuko pamoja, hatuna makundi tena, tuko pamoja kumsaidia mama, kusaidia Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunashinda vizuri chaguzi za 2024 2025. Hatuna makundi, chaguzi zimeisha, tuko pamoja.
Moja kati ya jumuiya za chama hicho ni UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania. Katika kutambua umuhimu wa kuwajengea uwezo wanachama wake, jumuiya hiyo kata ya Ubungo imekuja na semina elekezi.
Nafurahi siku ya leo kuwa mgeni katika semina elekezi ya wanawake wa kata ya Ubungo, semina ya kuwajengea wanawake uwezo wa kujua majukumu yao na kufanya kazi kwa weledi wa hali ya juu ili kuhakikisha wanawake wanafanya kazi vizuri za kusaidia Chama cha Mapinduzi na kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo nimekuja kufungua semina hii ikiwa na lengo hilo moja, lakini pia tunajiandaa na chaguzi zilizokuwa mbele yetu kwa kina mama ni jinsi gani watapata uelewa wa kutimiza majukumu yao, kuhakikisha wanaingiza wanachama wengi, kuhakikisha wanajua changamoto mbalimbali za wanawake wa wilaya hii na kuhakikisha tunakuwa wanawake wenye uwezo wa kusimama kwenye majukwaa. Kama hivyo tunajua saizi kuna ruhusa ya vyama vingi kusimama majukwaani, basi na sisi tutapata uwezo wa kusimama kuongelea yale mazuri ambayo amefanya na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitakwenda kuwaeleza wanawake washirikiane, wapendane, tuwe na umoja kuhakikisha tunakuwa pamoja kwenye masuala muhimu ya kuleta maendeleo.
Mgeni rasmi wa semina hiyo anatueleza kwa namna gani hasa wamejiandaa.
Tumejiandaa vizuri kwa sababu tunayo ya kusema, tunayo ya kujibu, tunayo ya kuelezea. Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi, imejenga mashule, imejenga zahanati, imejenga mahospitali, imetoa fursa kwa wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 kusoma elimu bure. Kwa hiyo imeboresha miundombinu, imehakikisha inaendeleza miradi ambayo ilikuwa imekwisha anzishwa. Kwa hiyo tunayo mazuri ya kusemea. Mama amefanya mambo mazuri, Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mazuri. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kisaikolojia, kusiwe kuna mambo ya kashfa, matusi. Tutasimama kujibu hoja, tutajibu kwa hoja mazuri yote yaliyofanywa Chama cha Mapinduzi. Yanayo Chama cha Mapinduzi yaliyofanya mambo mazuri. Tuna mambo mazuri, tunakisha tumefanya usawa, wanawake wengi wamepata nafasi kwenye vyombo vingi vya maamuzi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tuko tayari.
Naye mlezi wa jumuiya hiyo kata ya Ubungo hakusita kueleza faida ya semina hiyo.
Kiwa mlezi wa jumuiya zote tatu, vijana, UWT na wazazi. Semina tuliyoianzisha kwa ajili ya jumuiya zetu ni nzuri kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu 2025, kwa kuzingatia tumeshamaliza chaguzi zetu za chama kuanzia ngazi ya shina mpaka taifa, na hata makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake sasa hivi yamekwisha, tofauti na tulipokuwa tumeanza uchaguzi. Kama chama tunaziwezesha vipi jumuiya? Kwanza ni kuwaweka pamoja, kwa sababu kila jumuiya ina kanuni yake na ina maelekezo yake, lakini kwa ujumla wote wanatumikia katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuwa wamoja wote, kuanzia jumuiya zote tatu pamoja na chama. Tumewaweka wako vizuri na hawana tatizo lolote katika kata ya Ubungo.
Fatma Msofe ni mwenyekiti wa UWT kata ya Ubungo. Kwanza anaeleza madhumuni ya semina elekezi, lakini pia hasa mipango yao.
Tuko hapa kina mama kufanya semina elekezi ya kuwajengea kina mama uwezo katika kata yetu ya Ubungo, ambao ni viongozi wetu wa jumuiya katika ngazi za matawi. Tunayo matawi 8 katika kata yetu ya Ubungo.
Kwa hiyo tumewaalika wote waje hapa tukiwa na mwezeshaji wetu ili wajengee uwezo katika kupambana katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku ya kichama na kijumuiya, lakini katika kujiandaa kupambana katika chaguzi zinazokuja za 2024 na 2025 ambazo ni chaguzi za madiwani pamoja na rais. Semina yetu imewekeza zaidi katika kuwajengea uwezo kisiasa ili wajue jinsi ya kwanza majukumu yao kama viongozi wa jumuiya, lakini pia jinsi ya kupambana na hoja ambazo zitakuwa zinajitokeza. Kama tulivyosikia Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan amefungua uwanja wa siasa. Kwa hiyo sasa kutakuwa na ushindani. Kwa hiyo ni lazima tuwajengee viongozi hao uwezo ili waweze kupambana katika kumtetea rais wetu pamoja na chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo sio kwa sababu tunahofia wapinzani, la hasha. Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake tuko fiti kabisa katika kupambana katika hilo. Hatuna wasiwasi, ila tunawajengea uwezo, lakini hatuna wasiwasi kabisa, na viongozi wetu wanafaa na wanafiti katika majukumu yao. Kwa sasa tumeanza kwanza na viongozi. Tukishamaliza na viongozi wa matawi, sasa nao watashuka chini katika mashina, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina ngazi za uongozi kuanzia taifa mpaka shina. Kwa hiyo sisi katika ngazi ya kata tunashughulika zaidi katika kuwajengea uwezo katika ngazi ya matawi, then matawi wanajengea uwezo katika ngazi ya mashina.
Ikafika zamu ya katibu wa UWT kata ya Ubungo akiwa ndiyo mtendaji wa jumuiya, na hapa anaeleza kwa ujumla mipango na mikakati yao.
Tumefanya semina elekezi kutokana na kwamba viongozi waliochaguliwa wajue uwajibu wao wa kufanya kazi, kwa sababu kama kata sisi hatuna watu. Watu wapo kwenye matawi, wanachama wapo kwenye matawi kuanzia ngazi ya shina. Kwa hivyo sisi kama kata tumeamua kufanya semina elekezi ili viongozi hao wakafanye kazi na kina mama wa kwenye matawi pamoja na wananchi kwa ujumla, na kuzipokea kero zao, kwa sababu kero wanapopokea hatujali itikadi za chama. Ukiangalia kwamba sisi tumeshika dola, lazima tutende haki kwa wote, tufanye kazi kwa wote. Lakini hiyo semina itawaletea uwezo kwenda kufanya majukumu yao kwenye matawi. Kwenye Chama cha Mapinduzi tumeshafanya kazi hiyo, kuwaunganisha kina mama wote, kuwawekea mambo ya uchumi, kwa sababu uchumi unaenda kwa kila mmoja bila kujali itikadi. Mkopo wa manispaa, akina mama wengi wa kata ya Ubungo tumewaunganisha bila kujali ni chama gani anakotoka, na wote wengi wamepata, na baadhi wapo kwenye mchakato sasa hivi wanasubiria kupata mikopo yao. Malengo ya kata yetu ya Ubungo, kwanza kuwajengea kina mama kiuchumi, na pili kisiasa, na tatu tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa 2024 2025. Tunajitahidi ili tushike dola, kwa sababu rais wetu anafanya kazi kubwa sana, anapambana usiku na mchana kutupambania sisi wakina mama. Tunahakikisha hatutaweza kumwangusha rais wetu wa Tanzania.